Mimi nikaamba wewe
Na majina mkoo unawajua.
kwa sababu huko nilikuwa naishi nao
Ah, kwa kumbe ni watu wa mtaani tu.
wa mtaani.
Kwa ambaye anawatoa ni yule yule mzee na mke wake.
Unajua, lakini nikasema mimi najua kwa sababu kuongea ongei, mimi ndio nilikuwa naongea. Yaani ilikuwa kama upepo kama bahati, lakini katika misukule wengi huwa wakifikisha siku mbili tu, ya tatu mmemkosa, ya nne wiki mmekatwa ulimi. Yaani mimi ilikuwa kama upepo, ila 100% misukule wengi wanakatwa ulimi. Yaani mimi ilikuwa kama ni Mwenyezi Mungu tu kwamba amenegea tu upepo kwamba huwezi jua. Unajua safari ya mbali. Lakini mwisho wa siku kazi ile mimi nikawashurutisha, wala waongei, wanafanya kazi, machozi yanawatoka. Unajua? Unga uliopakwa usoni, kwa sababu wewe unafanya kazi lazima uwe unatisha. Tusijuane. Lakini mimi nakujua. Tunapakwa sembe usoni. Nywele kila kitu zinakuwa na uchebe kila kitu. Ila sasa kule hakuna gari, hakuna meli, hakuna ndege. Kule ni shamba mtini, shamba mtini, shamba kambini. Katika maisha yangu akaletwa kibwengo mmoja hivi, mbibi, lakini nilimpenda. Ndio nikajishangaa, moyo wangu umetoka kupenda why?
Yaani wewe umempenda huyo bibi, umempenda kivipi? Kimahusiano ya mapenzi.
Mapenzi afu kule mapenzi hakuna, afu mimi mapenzi yakaja. Nikajiuliza huu ndo mlango wa kutoboa kutoka uraiani au vipi?
Si uliniambia hapa kwamba mkiingia kule umesema mnatolewa hizo nyeti. Wewe ulimpenda kimapenzi hivi vipi sasa?
Ubongo unasoma sense. Kwa sababu gani? Katika maisha mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyompa kutoa vitu vyote. Hata mshirikina akikuchukua vitu vyote atakutoa. Lakini kama alikupanga utakuwa nabii, we nabii. Mimi nabii, sema mimi sijitambui tu mwanangu, sikufichi. Mimi nabii ila sijitambui. Mpaka nimepona kuna tundu hili, lakini kuna wengine na natamani sana tuwatoe. Tunawatoa vipi? Ndugu zao hawajulikani. Yule bibi anatisha, mkongwe, ana sura makapi. Lakini katika maisha mimi nikakubaliana na hali ile iliyotokea hapa. Sio kama chochote, ya mimi nikaendelea kushurutisha. Ya maisha yaendelee. Wachukua tunaenda shamba tunarudi. Rudi kambini tungi. Lakini nilikuwa nasikia sauti naitwa jina langu. Tokea wapi? Unajua? Tokea wapi? Hivyo hivyo, unatokea wapi? Ndio jina linaloitwa, unatokea wapi? Mimi nikapotezea. Nikaendelea kuishi. Sasa kule sababu nuru ya kiza na ni Sodoma, hakuna gari, hakuna meli, hakuna ndege, usikii upepo, ni kiza. Ndugu yangu, sikuweza kutambua kilichokuwa kimenitokea ni nini, lakini kuna watu wanajua. Ila nikaja nikakaa kafikiria sana. Siku hiyo tukaletewa pale kuku mzima, tumeweka hapa kikundi hapa, kikundi kama watu 35 hivi. Mwenye kula kuku ndo atakuwa nyapala, na kuku achemshwe, achomi moto, apikwe wala kaushwe, aliwe hivyo hivyo. No. Unaweza sasa hapa kweli hapa uchawi upo. Uchawi upo.
Hamna alionyesha mkono. Mimi siku ile mimi nimekuta kitambo long time ago, rafiki yangu anaogopa kumla mkuku na manyoya, rafiki yangu inawezekana hapo ndo geti la nje hilo, mimi nikanyosha. Nipo hapa. Ogoko njoo. Huyu bwana we. Yule kuku naye ukimwangalia naye kumbe ana roho mwanangu, Mungu kampa, analia kabisa kwio. Unaona wanasema nisimuue. Kwio usini babu mzima.
Bado mzima yani uko.
Ila mimi nikikutafuna inawezekana nimepona. Kumbe mwanangu pia ndo najifundisha kula nyama mbichi. Mimi sijui lile wala hili. Kuna hapa unajua hapa, ngoja nionyeshe action. Kamkamata ule kuku kishingo, nikamgida. Nikaweka kichwa pembeni. Basi mwanangu mdogo mdogo. Mdogo mdogo.
Vile vile nyama mbichi
Nyama mbichi.
na manyoya yake bila kumtoa.
Manyoya ya kiganda unatoa unatupa na peperuka, ngao upepo hakuna, inaondoka kibosibosi, unakula. Mwisho wa siku damu. Damu ina kifu babu. Yaani ule kuku mdogo lakini damu sasa. Damu mbichi ya moto. Kwa kumbe alikuwa anataka ule ile damu ule na ule nyama. Yaani kwamba unaonekana kabisa ushajiunga katika chama. Kummaliza ule kuku, nikamwambia nimemla. Basi umeshinda. Bado mtani wa mwisho. Wenzako wote wako juu yako. Juu yangu, chini yangu, juu yako. Kwa mimi ndo nawaongoza. Sawa. Kweli boss. Tukatolewa sehemu moja mwanangu, ndo nimepanda siku hiyo gari. Kibwengo shokuona napanda gari au shetani au mzuka. Hujaona?
Sijai kuona hata huo shetani mwenyewe.
Hicho kitu ulichokalia wewe mimi nishakaa na kuja kukaa juu yangu.
Yaani unaona siti hamna mtu, unakaa pale lakini kumbe kuna mtu pale amekaa.
Na kupakata wewe abiria. Yaani mimi nishakaa, wewe ukija umekaa kwenye kitu unaona kina nesa nesa, mimi nipo. Unaona hichi kitu hicho special. So special. Kuna ndonga hapo. Andabe Tabora. Anatumwa mwanetu Makata. Makata ni mtu mdogo tu, mtoto Makata. Anaitwa Chinja. Anachukua damu kwenye kibuyu, ni mfano kama chupa hii hapa, ajali ikitoka yeye anakinga ni kibambani. Nimeona mengi. Mimi sijui, mimi nikajua mbona special. Ukaka hapa nioni
Aliyekukalia wewe alikuwa wa kike wa kiume?
wa kiume.
Unasikia uzito kabisa au ulikuwa unajisikiaje baada ya kumpakata huyo mtu?
Pale nilipokaa mimi na alivyokaa yeye, sisikii maumivu, sisikii uzito. Na mimi nimejiona kama nimekaa chini ya kiti, yeye kakaa juu ya kiti. Tatizo sasa misukula na kitu hichi kimoja. Kuna akili zao wenyewe binafsi, achana na akili ya kutumwa. Anataka kutekenye tekenye wewe, je akuone, je kweli hapa umekaa peke yako, umekaa na nani? Unajua babu, kweli mwanangu.
Hiyo ilikuwa ni basi au la mkoa?
Basi naenda Mwanza.
Okay.
Sikujui Mwanza, sijawahi kwenda. Mwanza yenyewe hufiki, yaani unaishia kati afu unapeperuka tu, unajikuta huko kule umerudisha kazi. Kweli yule jamaa sikutaka kumfanyia vurugu yoyote. Unajua? Hapana.
Na kwenye basi zima ulikuwa peke yako ama ulikuwa na wenzako?
Mwenzangu mmoja alikaa kwa dereva, alimkalia dereva. Yaani ndo anamuongoza. Kwamba akifika ile sehemu yetu
Ambao mnataka mfanye tukio lenu.
anaendesha yeye, sio yule. Sijui kile kijiji gani kwa sababu si unajua sisi wenyewe tulikuwa watumwa tu, tupo kwenye giza usiku.
Lakini cha ajabu ilitokea ajali. Ajali ile yule niliokaa na mimi kapona, lakini abiria wengine wote wamegoo. Kugo kwenye basi wafe. Tumeenda nao kule tulipoondoka sisi kule.
Kwa akija huyo makata enda unachukua damu za wale walioumia nini.
Anaua. Sasa unaonekana umekufa, lakini umekufa kidunia, lakini kiroho upo. Unajua baba. Sawa. Tukiachana na hapo, tulivyomaliza ile shughuli yetu, tukarudi mpaka kambini, tukafanya kazi nzuri. Yule dereva akapewa medali na mimi akapewa medali. Medali sio cheo, medali zile damu walikuwa unywe, huyo onyesha ushirikiano kama kweli wa kwetu. Kanywa kanywa,
Wakati wote bado hujakatwa ulimi tu.
bado na kama mwezi hivi bado anilikuwa kama miujiza. Naonekana ile ndugu anapopambana na mimi kule, yani wanashindana. Unajua ukirudi kule kiti nakwambia huyu tumchinje, huyu mkimwacha tatizo. Ngombe hakuna, usimchinje huyu, faida sawa, faida sawa, tumkate huu ulimi. Ah, unaona mabishana kule mwanangu, mpaka waganga wapo ambao huko nyinyi wanawatibieni nini kule wapo. Ganga anatoka akija huku Ndulele anakupa miwa si nini, kunywa mchai chai kisobono kimepona. Unajua kuna ukimwi wa kutengenezwa babu, unajua?
Nasikia sikia hiyo kuna ukimwi wa kichawi
So unasikia watu wamepona ukimwi wa kutengenezwa, kansa na kila kitu, watu wanaishi na wanapona. Lakini upako, kuwe na imani, kanisa ndo kila kitu. Katika ile zunguka zunguka zetu tumekula damu na kila kitu, kaletwa mdudu mmoja anaitwa njiwa, aliwe tena mkavu mkavu. Da. Mimi hata mungekuwa hapa hata na kikuku hapa ningekuonyesheni action, kwa sababu bado roho ile sio kwamba ninayo, yani nionyeshe mfano naweza.
kwamba unaweza, na ni kweli ulikula.
Ni mle
Kuku yeyote tu, kuku mkubwa au mdogo, kifaranga au kuku yeyote.
yoyote, kwa sababu mkubwa nitakapomfyonza na kunywa kwanza damu
Yaani mpaka saa hizi unaweza kunywa damu mbichi wewe.
anakauka. Na ila unaye kuku
Kuku hapa mimi sina.
kunguru
Kunguru nitamtoa wapi sasa Chapalaba?
kule ndo nyama kubwa. Kama huku mjini naitwa nguruwe, basi kule ndo nyama yetu kubwa. Yaani kunguru kwenye mnamuogopa, kama huku Waislamu wanaogopa nguruwe, yaani kule hatari, mweusi ana damu ule, damu anaye. Wallahi nakwambia damu anaye. Wananchi wanatakiwa waone, sio tunaongea tu.
Basi tutamtafuta kuku. Si anapatikana maeneo haya kuku si wapo?
Yupo wapi? Mnunue afu ili waamini. Kama utamkosa tunaendelea, utanitafuta siku nyingine ili waendelee kuamini kwamba ukweli alichokuwa naongea kweli kimetimia. Story inaendelea. Sasa babu, tukafika katika nchi moja hiyo mwanangu, hiyo nchi ni bahari, lakini bahari ile ni ya miujiza, nyeusi, lakini watu wanaishi.
Wanaishi chini ya bahari.
Kumbuka ndugu ananitafuta huku, wanapambana, mimi sijui. Mwisho wa siku nazisikia tu sauti, rudi. Rudi wapi? Rudi, rudi wapi?
Cha kufanya sikutaka le mambo mengi kujilimbwasa nini ile chekesho. Mimi bwana, kutokana figo hakuna, haionekani korodani, ukiangalia hivi unakuta ile mjusi yupo, korodani hakuna. Kila ukimfanya hivi apepei. Sasa fanyaje? Ngoja nimfuate yule bibi. Bada bibi vipi? We mzee umekuja kamili? Hujakatwa bado. Kwenye miti macha ngapi huko juu? 7. Katika 7 mabaki 6. Wewe ndio umeshushwa ndo wa kwanza. Kwani mshushusho wote? Oh, kwa sababu mimi naonekana nikija huko mimi konko, kwa sababu mimi nimekosea mashariti, mimi chama lao. Oh, niko na wale wale. Kona wale wale. Ona kama wale wale. Huyu mimi ndo ananitoa, tena mimi nadili naye huyu. Kama wale wale si ndugu yao, mimi nadili naye huyu. Sitaka kumwacha. Nikafanya vyovyote vile ninavyoweza. Na kweli bwana, kumbatia msukule mwenzako vitu vinavimba. Kumbe da ndo alikuwa ile. Ndio maana kule hamtaki kulala wanawake na wanaume. Mnalala hapo sehemu ile. Kwa sababu kule unakuwa kama chizi, ubongo umeuchukua. Mimi ubongo wangu ulichukua, lakini ubongo wangu mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa na ile roho ya kiutumishi.
Ambayo uko nayo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi na imani rafiki yangu. Ninavyokuambia hivi ninavyoongea mimi hata leo hivi wakija mimi mwanangu naruka nao.
Una upako ndani yako.
Na upako tena akija chumbani kwangu napiga kelele, familia inaamka. Vipi bwana, wamekuja vibwengo. Silali huko. Tunakesha. Basi kweli yule jamaa aliyosema tumchinje mapema alikuwa na maana, sababu aliona mimi nitakuwa niliwe nyama, mimi nilikuwa sio kwenda kukaa kule, mimi nilikuwa msosi. Mimi kipanya msosi. Unajua kipanya msosi kinafanya fanya hivi kama Jackie Chan, kipanya msosi mjanja, bala lake kubwa. Kipanya huyo kweli mwanangu. Bibi mwanangu da. Ukiangalia sura mwanangu ni hatari mwanangu, ni sura imejikunja yani da. Ganda la mti linakomaa. Kweli mimi yule tukaondoka sehemu moja hiyo, alafu hiyo sehemu yenyewe mwanangu nashangaa, mwanangu huko hamna bahari ya moto huku. Kule kuna maji ya moto ya chemchemu ile, si unajua Kibampani. Mnaoga vizuri nini fresh. Lakini kila mtu anaoga kimpango wake. Lakini mwanangu mimi nikajitutumua nikaoga na yule mzee. Kumbe mwanangu uzee wa ngozi, lakini kule hamna uzee vile vile. Azeki ziwa, azeki samsingi
Kwa lakini sura inaonekana kabisa huyu ni bibi kabisa na maumbile.
bibi. Samsingi azeki na maziwa. Maziwa ujue nahisi kitu kimoja, maziwa yanatunza maji sijui nini. Yaani ziwa hapa lizeki, ila kuanzia hapa ngozi imekuwa kapeti. Imechoka. Yaani ya kung'oa kuweka nyingine. Lakini ile sisi tunakoma nayo ile ile. Tukinunua nyingine tunabambanishia juu. Ndio tulivyofanya. Acha mwandishi baraka kubwa. Basi bwana ile kuchwitu. Baraka kubwa. Nasikia sauti. Wale waliofanya kitendo hicho na wahitaji. Ule mama akaniambia kimbia. Nande wapi? Utakimbia nchi, unakimbia unaenda wapi? Nchi nyeusi, hamna njia. Nakimbia naenda wapi? Pita pale, pale wapi? Kumbe mwanangu ataingia mti. Kumbe ukipita hapo unatoka nje. Mimi sijui mwanangu yani. Wapi tukimbie wote? Mbona huwezi kuondoka na mimi?
Ndio.
Pita katika mti. Bwana, mti mimi napita vipi rafiki yangu? Wewe pita tu. Ukumbatie basi, kukumbatia nimepenya. Kwenda kule afadhali wa huku kuliko wa kule.
Ulitokea wapi baada ya kupenya kwenye huo mti?
Huko sasa nilikotokea Watu hawana ngozi, mifupa.
Yaani umekuta mafuvu ya watu.
Afu wazima
Yaani wanatembea lakini hawana ngozi. Yaani hawana ngozi, hawana nyama au nini?
hawana nyama, hawana ngozi, hawana nini yangu. Nikarudi huku sasa.
Ulikotoka.
Na mkutole bibi anacheka, we mtoto mdogo. Nikamwambia nilijua tu nyinyi wamoja. Sasa sikiliza, twende tukafanye kazi. Lakini ndugu wanazidi kupambana. Kwenda kambini, kalala kweli. Lakini kule mwanangu tunakolala ni sehemu ambayo sio analala watu marehemu. Mwisho wa siku, yani kama miujiza tu, nikasikia jina langu linaitwa sehemu, nikasogea, kamuuliza wewe nani? Nishike mkono. We nani? Nikushike mkono vipi? Nijibu kwanza, we nani? Bwana mimi ndugu yako. Nani? Ndugu nao wengi, we nani? Bwana mimi mdogo wako. Mdogo wangu nani? Mbona uongei? Oh bwana mimi David. Ah, unasemaje? Kashangaa kikatoka kiganja tu. Nishike. Kona kiganja kama si niligiwa kule ubwabwa nikachushwa kama hivi kitandani kule tena kunaenda. Lakini malaika mguso kamshika mwanangu. Yayu kanasikia baridi. Baridi kali sana nilikotokea. Da, kama jomba nirudishe nilikotoka. Kwa nini unataka urudi ulikotoka? Yaani kwa hali yako siwezi.
Ni wapi ulipotokea pakoje?
Uko Sodoma? Sodoma naijua babu.
Ulitokea Sodoma. Sodoma wewe unapajua Sodoma? Sodoma wewe unapafahamu Sodoma?
Sisi tulitembea mpaka Nigeria afu sisi hatukujui. Sababu sisi ni mazezeta tunatembezwa tu. Mwanangu, ukiwa msukule usitegemee tu utafanya kazi hapa Tanzania, sio kweli. Hata China unaenda, afu hujui kama upo China. Kwa sababu kule kuna mahajenti wakubwa, viongozi wa mataifa. Usione mchele tu unakuja unasikia bwana kuna gunia 16, 17. Watu wanafanya kazi. Lakini vitu vingine nafunika. Nikamwambia nirudishe huku. Itabidi yule jamaa kumbe alikuwa mganga, akatumia jina la ndugu yangu. Akafanya pwa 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 usembe wake. Nikalisikia hali fulani hivi. Nikamuuliza yeye nani? Ndugu zako wanakutafuta na wapo kwangu. Wewe umetokea wapi? Naongea jishinjwa ulimi. Afu kule sasa nimeacha mziki ambao siujui sasa ule bibi. Mungu atusamee sana. Kwanza sisi wanadamu mpaka watu wanaofanya mambo hayo. Naambia umekufa. Mimi nimekufa. Kaburi langu liko wapi? Nipeleke nilione. Ndio yule dokta ananichukua, ananipeleka sehemu moja inaitwa Bupu kwa mbele. Ndio naambia bwana wewe si ndio Daudi? Naambia sio huyo. Huyo labda wajina. Wajina?
Ila sio Daudi wewe.
Wajina. Wajina vipi? Basi sikiliza babu. Muda unaenda, chakula kule. Chakula gani? Kuna jua mweusi kule. Jua mweusi. Yule daktari akajua ingani Mswahili. Jua huyu shauri ya damu nyama sembe.
Akaletea kuku mweupe. Mimi sijazoea kumla huyo.
Wakati huo ndugu zako hujawaona bado, ila usharudishwa duniani, uko kwa mganga.
Bado duniani kwa mtaalamu. Nagiwa kuku mweupe. Sasa kuku mweupe mimi sijawahi kumla huyu. Kule unakula vitu vyeusi tu. Ambaye mimi usimli. Alichofanya kafanya, sijui kafanyeje. Kaambia na kiu, naomba maji. Akaletea maji. Lakini maji yale ni damu. Kanywa. Kunywa, kaambia najisikia afadhali. Twende kwenu. Kwetu wapi? Kaambia twende nikupeleke kwetu kwanza tukawaage ndugu zangu, halafu tutaenda kwenu. Ba ndugu zako wako huko wanakutafuta, wapo kwangu. Kina nani? Siwajui. Unajua. Lakini ndugu yangu mwisho wa siku yule jamaa sijui alifanya vitu gani vya ajabu. Nikamwelewa, nikaongozana naye. Kufika
Mlitumia usafiri gani kuongozana naye kutoka hapo mlipokuwa? Mlitembea, mlifanyaje, mlipanda nini au ilikuwaje?
usafiri ule nani HD. Ndo wale wale. Kipepeo.
Kipepeo maanake kipepeo nini?
Fiber. Yeye anakaa kwenye kiungo kile, mimi nakaa nyuma, yeye anakaa mbele, unamkumbatia hivi. Unajua? Sasa siku kana kigia yake. Afu mimi cha ajabu nacho hivi. Huo msikane wenyewe mashine.
Mashine ya nini?
Maumbile ya mtu.
Mwanaume.
Nikamuuliza hapa, mwanangu tunakwenda mpaka wapi? Bagamoyo wapi? Bagamoyo nakuja Bagamoyo huko ulikotoka kuna Bagamoyo huko. Huko kumbe umepona. Mimi sijapona, nimeongea tu. Twende, twende. Mpaka hapo maeneo yanaitwa Rufiji hapo. Hatumtaji yule mzee. Uchi? Ya ile nguo kashanivua zile za kule ujue. Ye uchi mie uchi. Tunapaa. Anga kidogo chini kidogo. Yaani anga kidogo chini kidogo, anapita nyumba zile ambazo ziko vizuri. Tusikwame. Mkikwama hamuondoki. Nazalilika asubuhi. Kweli bwana. Fika mpaka pale kijijini
Rufiji hiyo.
Rufiji. Ingia mpaka ndani. Tia madawa pale, fresh nini. Ndugu ameniona, lakini familia yangu bado mimi sijaitambua, naona bado. Bado hii sio familia yangu, familia yangu nimeiacha. Mimi nilikuwa naamini familia yangu wale kule, sio hawa. Huyu kaniiba, huyu anataka kunitumia kama nitumie kule. Sasa mimi bora nikatumike kule kwa sababu kule mimi na cheo. Huku mimi sasa nakuwa mpya. Tasulutishwa. Wachawi bwana wana kitu kimoja. Mbegu yako ya kiume mafuta, mtoto wako mafuta. Yaani mbegu yako ya kiume mafuta, mtoto wako mafuta.
Kivipi? Kivipi?
Wanakuchuja. Wewe ukilala unaota na sex, lakini wanachukua zako. Wewe unasema jini mahaba, sio jini mahaba. Watu watachukua kidebe. Watachukua kidebe. 2500 kule, 2500 vile vile mnagawana pasipasi. Sawa. Fika ndani kafanya mazingira yake, mazingira yake, mazingira yake. Mama ananiita jina. Daudi. Naomba hapana. Sio mama wewe. Daudi sio mama. Mwisho wa siku tabidi mimi ni kwa mganga pale siku 7.
Napikiwa dawa pale nini, nachemshiwa dawa na kunywa zingine na kila kitu. Niko mbumbumbu, yani mchafu. Unajua? Lakini mwisho wa siku Mungu si Mungu. Nauliza, huyu mbona anaongea? Huyu bwana kama anaongea ana miezi mingapi kule? Mwezi wa alondoka, ametoka kule amekuja huku miezi miwili sasa hivi kashatimiza mpaka hapa tunamtoa. Na msukule haongei. Huu vipi? Anajielewa. Mganga hakupata jibu, bado akabaki na maswali. Akafanya tu kazi yake. Baada ya kumaliza kazi yake pale, nikaletewa pale msosi. Msosi ule nikala. Msosi nyama tu.
Mbichi au za kawaida?
Pale nyama zinachemshwa, haziwivi, na damu pembeni.
Ya kuku, damu
Sijajua ya mdudu gani, kama ya mtu, labda ya kuku, we kula tu
ni miongoni mwa dawa hizo.
dawa. Lakini dawa ile kulazimishwa. Ila mimi akili yangu inawaza kule nikotoka. Unajua kweli bwana. Mimi nikala, kanywa ile bredi, mwisho wa siku.